Mkuu wa Wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, Onesmo Buswelu, amewataka wataalamu wa kilimo katika halmashauri hiyo kutoka ofisini na kwenda kuwatembelea wakulima mara kwa mara ili kubaini changamoto za kilimo zinazowakabili katika mazao yao kisha kuzipatia ufumbuzi.
Pamba oye, pamba oye. Wadudu wafe, wadudu wafe. Wafe. Wadudu wafe, wadudu wafe. Wafe. Kikosi kazi sasa kipige mzigo hapa.
Buswelu ametoa maelekezo hayo mara baada ya kuongoza kikosi kazi cha wataalamu wa kilimo kutembelea baadhi ya mashamba ya wakulima wa zao la pamba na alizeti kwa lengo la kutoa elimu ya upuliziaji wa dawa ili kupambana na wadudu wanaoshambulia mimea.
Wito wangu kwa maafisa ugani, tembeleeni wakulima, msikae ofisini, zungukeni na pikipiki ama kwa mguu ama kwa bajaji ama kwa ungo, lakini wafikieni wakulima wote. Tusiishie kwenye zao la pamba na alizeti, lakini tuende kwenye mazao yote. Kwa hiyo kazi yetu hapa ni kushambulia wadudu.
Kutoboka toboka kwa majani. Kwa mfano jani kama hili limeshambuliwa na wadudu ambao wanashambulia kwa juu, wenyewe hawajifichi huku chini, wanashambulia kwa juu, ndio maana inasababisha hivi. Sasa madhara haya manake unauzofisha mmea kuzalisha. Kwa mfano kama ulitakiwa uanze kupamba maua, unashindwa kufanya hivyo kwa sababu wadudu wanakuwa wanavamia. Sasa nini cha kufanya? Cha kwanza kabisa ni dawa ya wadudu mkulima huyu anatakiwa kutumia, na hata kama anatumia, ukiangalia sasa hivi anatumia, ila kinachokosekana ni kwamba anashindwa kupiga juu na chini, kwa sababu kwa hatua hii ya mimea anatakiwa apige juu na chini, kwa maana ya wadudu wanaokula juu basi hawaangamize, na kwa chini hawaangamize.
Mstari na mstari, kutoka mstari hadi mstari mwingine tutaenda kutumia nafasi za sentimita 75, lakini kutoka shimo hadi shimo tutaenda kutumia sentimita 30. Kwa maana hiyo tutapanda mbegu moja moja, lakini kwa sababu uotaji wake unakuwa ni shida kidogo, basi tutaenda kuweka mbili mbili. Baada ya kuwa zimeota tutang'oa, utabaki mche mmoja.
Nao baadhi ya wakulima waliopata bahati ya kutembelewa na wataalamu hao wameahidi kuitumia vizuri elimu waliopewa ili kuongeza uzalishaji katika mazao yao, huku meneja wa kampuni ya ununuzi wa pamba ya NGS akiwahakikishia soko la uhakika wakulima wa zao hilo.
Nimepata maafisa ugani wamenitembelea shambani kwangu na nimepata manufaa kwa sababu nimepata elimu ya kupiga dawa pamba ili wasishambuliwe na wadudu. Pia nimepata elimu ya kupiga dawa ya booster kwa ajili ya mazao yanapozidiwa na mvua.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kunipa mbegu kama hili ili niweze kuzalisha mafuta yaweze kutusaidia sisi kwa afya zetu na familia pamoja. Maana haya mafuta na hii alizeti ninayolima sio kama nitatumia mimi peke yangu. Tutatumia wengi kwa sababu nikikamua mafuta ya kutosha nitafanya hata biashara kuuza wenzangu wapate huduma.
Sisi wakulima kwetu ndo mabosi wetu, ndo maana tunatoka ofisi tunaziacha tunakuja kuwaona wakulima. Ushauri wangu ni kwamba maafisa ugani tuliopo, najua maafisa ugani wako wachache, lakini tujitolee kwa nguvu zote kuwafikia wakulima. Maana na sehemu nilizopita kuna malalamiko kwamba baadhi ya maeneo maafisa ugani hawafiki kabisa. Wakulima wetu huku hasa kanda hii wanahitaji elimu, hawako kama wakulima wa kanda ya Ziwa, kwa sababu wakulima wa kanda ya Ziwa wamelima sana pamba muda mrefu, wamefikia level ya kuwa wakulima ambao wana elimu kama maafisa ugani. Kwa hiyo tunatakiwa tuwatembelee mara kwa mara, tuwape elimu wakulima wetu hawa.
Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika ni miongoni mwa halmashauri ambayo wakulima wengi hulima mazao mbalimbali ya chakula na biashara ikiwemo zao la pamba, alizeti, mpunga, mahindi, tumbaku na mazao mengineyo.